Na tenzi 38 kwa ajili ya neno. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuijue, imo chuoni na Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo, na furaha, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa, na furaha, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako, kwako Mwokozi kuona na milele kukaa. O wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Piga kofi. Na furaha, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani, leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma, huruma zake zipitapo. Wewe kijana njoo, na furaha, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa, na furaha, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Tusimame tusome neno.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Wakorintho sura ya 5 Sura ya 5 ambako tulisoma siku ile, aya ya 9 au mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Tutasoma 9 hadi 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 9 hadi 13. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamuwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. 9 hapa inasema kwa mstari wa 6, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Amen. Tunaomba. Mungu mpenzi, Baba yetu mwingi wa rehema, Yesu Kristo, asubuhi ya leo tena tumejikongoja Bwana kama vifaranga vya tai, tukihitaji kulishwa na wewe Baba, kama ulivyonena kupitia mjumbe wa wakati. Yesu, tuko mahali hapa, hatujiwezi, hatujui chochote Bwana, tunahitaji utufunze asubuhi ya leo. Ndoa akili ya kibinadamu ya kwako yakaweze kupata nafasi kwa ajili ya utukufu wako Bwana, maana ulisema kila neno la mwanadamu liwe uongo, lakini lako liwe kweli milele na milele. Tuweka yote mikononi mwako Yesu Kristo, tukihitaji ukaweze kubariki usomi wa neno lako, ukabariki masikio yetu Bwana.
Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, kaweze kupaka makaa ya moto kwenye mdomo yangu Yesu, isinene yale ambayo yanatokana na akili ya kibinadamu, bali ni nene yatokayo kwako Baba, ambayo tayari yaliwekwa kwenye kanda Baba na broshiri. Kwa ajili ya utukufu wako tunaomba katika jina Yesu Kristo tukiomba hivyo, amen. Asubuhi ya leo nawakaribisheni na kuwasalimieni tena katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa kutuamsha kwa neema yake, ametupa kibali tena kuwa mbele zake asubuhi ya leo, jambo la kumshukuru. Tunakwenda kuona neno fupi hapa ambalo tuko nalo, namna gani ya kutengeneza. Nafikiri hapa majuzi kati tuliongelea hayo, angalau hatujaingilia hayo kwa sana, lakini tuliona mengine. Nabii Branham alituambia mambo mengi mengi tu alituambia hapo. Sasa tumetoka kusikia habari hapa Paulo alipokuwa akifundisha neno la Mungu na kuonya watu wa Korinto jinsi walivyokuwa wanaishi. Hawa ni watu walikuwa ambao ni wapenda anasa, walikuwa na maisha ya ovyo sana kanisani, lakini huku wakijiita ni Wakristo halisi. Kama ilivyo leo, kuna wengi ambao wanajiita ni Wakristo, lakini maisha yao hayafanani na kile ambacho Ukristo unavyotakiwa. Paulo akawa anawaonya kulingana na tabia walizo nazo ambazo hazionekani hata kwa wapagani, akawa anawasaisha hivyo. Na sisi tunakwenda kuona njia au namna gani mtu kama akifanya kosa la uzinzi anawezaje kutengeneza, njia gani ya kuweza kutengeneza anapofanya uzinzi. Mambo yako mengi hapa.
Branham anasema hivi, ngoja tuingie hapa pate kamsingi kidogo ka ujumbe wa Wakorinto, kitabu cha Masahihisho tarehe 14 mwezi wa 4 57. Tunaanza aya hapa mwanzoni mwanzoni. Nabii anasema hivi, tuchukue kwanza hii wazo ambalo ndo Branham ananena hapa. Nabii anasema hivi, Nabii anasema hivi sasa katika kitabu cha Wakorinto mlango wa 10. Kitabu hiki cha Wakorinto ni kitabu cha masahihisho. Tunapaswa kuchukua kitabu cha Wakorinto. Ndilo kanisa pekee katika Agano Jipya lote ambalo inavyoonekana, ambalo viongozi walikuwa na shida sana nalo. Nabii hapa anakwenda kutuambia kama tumetoka kusoma hapa kwamba ukisoma kitabu chote cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza hadi Wakorinto wa pili, nabii anasema kwamba watu wa Korinto walikuwa ni kanisa ambalo waongozi ama viongozi wao walipata shida sana kanisani, namna gani ya kuwaongoza. Kama kuna kanisa ambalo lilisumbua viongozi wachungaji wa kipindi kile ni kanisa la Wakorinto. Walifanyaje? Nabii anasema tunapaswa kuchukua kitabu cha Wakorinto, kilihubiriwa tarehe 14 mwezi wa 4 57, aya ya 14 hapa, ambalo inavyoonekana ambalo viongozi walikuwa na shida sana nalo, lakini Wakorinto siku zote walikuwa katika shida. Paulo alipokuja miongoni mwao, mmoja alikuwa na lugha na mmoja alikuwa na zaburi na mmoja alikuwa na hisia na mwemko. Paulo alipokuwa anakuja tu anataka kuwahubiria neno la Mungu, unaona huyu maonksho anaanza mhubiri akingana ahubiri pale, mwingine anaanza tetemeka kule, anaanza fanya hivi. Yaani ilikuwa ni kusanyiko ya vurugo kama tulivyo na makusanyiko mengi leo. Naye siku zote alikuwa na shida na hawa wa Korinto, akiwaweka sawa. Tukiangalia, angeweza kuwafundisha Wakorinto mambo yenye kilindi. Walikuwa tu ni mtindo wa kitoto wao, asingeweza kuwatendea katika jumbe kuu za kilindi alizowapa Waefeso na alizowapa Warumi na kuwafundisha mambo yenye kilindi, kwa maana wasingeweza kuyastahimili. Wao walitegemea sana miemko midogo na mambo madogo kama hayo, ati tu vema, Bwana asifiwe, nimeipata, nilijiwa na ufunuo, nilikuwa na zaburi, nina unabii. Paulo alipata shida sana wakati alipokuwa anafundisha hawa watu wa Korinto. Ilikuwa akitaka kuambia mambo ya kilindi, walikuwa wayastahimili kwa sababu walikuwa na hali ya kitoto. Yaani unapoona ndugu dada kanisani, Ni mtu mchungaji wa kupenda sana karama kuliko neno, kuliko mafundisho ya kilindi. Huyo ni mtoto, asema nabii. Tunasikia vizuri? Alikuwa bado ni mtoto, mchungaji ambaye anasimamia tu karama na miemko, upako, na huku neno alipewi nafasi namba moja. Huyo ni mtoto. Ndio unakuta tuko na makusanyiko mengi sana ya miemko, lakini neno hakuna. Muulize ambaye alinena kwa lugha, mwenye alicheza katika roho, alipokea nini baada ya kusikia neno? Hajua hata kidogo. Ndio tuliona wengi sana wa kucheza, lakini aheshimu mume wake. Wengi inakuwa ni kiini macho, asema nabii. Paulo asingewafundisha Wakorinto mafundisho ya kilindi kama alivyokuwa akifundisha Waefeso na Warumi na sehemu zingine. Nabii ndo anasema hivyo, sio mimi. Na ndio maana inatakiwa kanisani, ili kanisa liwe imara, liwe thabiti, liwe na msingi, inapaswa lifundishwe, linafundishwa. Paulo ndo anasema. Paulo alikuwa na shida, alikuwa na akija hivi anataka kuambia mambo ya kilindi, umoja uko pale, uzima nina moyo, mwingine kwa iko vile hikika hiki chakarakara hiki chakarakara hiki chaka chaka hiki kaka, mwingine kwa anatetemeka, asante Bwana, haleluya. Paulo hadi anachanganyikiwa. Sio mimi, nabii ndo anasema. Tukiangalia, angeweza kuwafundisha Wakorinto mambo yenye kilindi. Walikuwa tu ni mtindo wa kitoto. Asingeweza kuwaendea katika jumbe kuu za kilindi alizowapa Waefeso. Tutakuja kuongelea hiki kitabu cha Waefeso hiki, bado ni mkao wa kula. Alizowapa Waefeso na alizowapa Warumi na kuwafundisha mambo yenye kilindi, kwa maana wasingeweza kuyastahimili. Wao walitegemea sana miemko midogo, miemko sanzansio, upako, maoncho, kama gisi tunavyoita miemko, sanzansio ndo terme ya mzuri. Msisimko fulani anasikia unywele bunakokota, baadaye anasema tinisha kuwa na Roho Mtakatifu. Hapana, ni bongo. Ndio kinasumbua madhehebu hiki. Madhehebu akiona mtu ambaye anahubiri, jasho inamtoka, nguo yote inarowana, basi ule ni mtumishi wa Mungu. Mwana omba na ule mambi ule kabisa. Mambi wa mwana ombe ule. Ana ntemo wa mabongo, hana Roho Mtakatifu. Thibitisho ya mhubiri kuwa na Roho Mtakatifu sio mahubiri yake, hapana. Asema nabii. Wao walitegemea sana miemko midogo na mambo madogo kama hayo. Eti vema, Bwana asifiwe, nimeipata. Tunaona Paulo angeweza kuwafundisha Waefeso pale jinsi ambavyo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu walikuwa wamechaguliwa tangu zamani wapate kufanywa wana wenye mamlaka wa Mungu. Sasa Wakorinto hawakujua lolote kuhusu hilo. Wao walinini tu, tutakuja kuiongelea hii ya Waefeso. Wao walinini tu, iliwabidi wawe na hisia kidogo ama chochote kile, mwemko mdogo mmoja huu ule na mwingineo, nao walitegemea hilo. Asingeweza kuwafundisha mambo yenye kilindi. Bwana atusaidie sana. Ina maana katika kufundisha mambo ya kilindi, sio miemko, mambo ya kilindi, sio miemko, sansansio, upako. Sio mambo ya kilindi, haya ni ya kitoto, asema nabii. Kitoto, mambo ya kitoto. Branham ndo anasaisha hapo, Roho Mtakatifu anasaisha.
Oh, sijui nilipata ndoto hivi na vile. Ndoto zote zinatakiwa zote zipimwe na neno. Branham akasema shetani anaiga kila ndoto aliyo nayo Mungu. Yote anaweza ikaiga, akaiga, akaiga, akaivuruga yote. Shetani ana huyo uwezo. Karama zote alizo nazo Mungu, shetani ana uwezo wa kuziiga zote. Nabii ndo anasema hivyo. Asingewafundisha mambo, asingeweza kuwafundisha mambo yenye kilindi. Kwa hivyo nadhani jambo ni nzuri, jambo ni nabii anasema kwa hivyo nadhani ni jambo nzuri sana unapokuwa na watu ambao unaweza kufundisha mambo yenye kilindi, naye Roho Mtakatifu anaweza kuzimalizia kweli hizi kuu na kuziimarisha mioyoni mwa watu. Nasikia nabii anavyosema. Unapaswa uwe na watu ambao wako imara, ambao utakaowafundisha mambo ya kilindi, sio watoto wachanga kiroho. Na ndio maana unakuta kanisa zetu za ujumbe zinayumbayumba, hazina watu ambao wamekomaa, ambao wana Roho Mtakatifu, ili waambie watu wengine mafundisho ya kilindi ili wawe imara. Wao wanataka ile ya rejareja. Akiingia kanisani, kama alikuja na iba, basi karama imfunue na baadaye aseme pale Mungu iko pale. Hapana, unapaswa ufundishwe mafundisho ya kilindi, uo ukomae. Yaani ndio ile nabii anakuambia unapojiita huko Mkristo tayari wewe ni askari. Unaambiliwa sasa namna gani ya kupambana na shetani, sio lele mama, kwa sababu unaweza ukawa na hizo karama zote na kila siku shetani akawa na kukuangusha kila siku. Tunasikia vizuri? Kwa hivyo nadhani ni jambo zuri sana unapokuwa na watu ambao unaweza kufundisha mambo yenye kilindi. Kanisa la Mungu aliye hai, kanisa za ujumbe, wanapaswa wawe na walimu ambao watawafundisha mambo ya kilindi, kama ilivyokuwa Warumi, kama ilivyokuwa kanisa la Waefeso. Wapewe mambo magumu, wapewe mfupa, sio mambo ya kitoto ya kurukaruka chini ya kujaa vumbi. Hayo ni mazuri, lakini sio hayo ambayo sisi tumeitiwa. Tunasikia vizuri? Si hatukuitiwa kwenye ujumbe huu tuwe tunakuja kunena kwa lugha na kuona mavision. Hapana, tumeitwa ili tuwe wana wenye mamlaka. Yaani kwenye unasimama popote kwenye unaenda unakuwa uko Mkristo kama Danieli alivyoenda Babiloni. Tunasikia vizuri? Usitegemee karama. Ndio maana unakuta leo watu wengi wanahangaika. Yaani unakuta anakuambia mimi hata kama nabii ndo amesema, lakini Mungu kama hajaniambia mimi sitakubali. Huyo ni shetani, ni mpagani. Tunasikia vizuri? Unasikia mtu nabii ashasema hivi, Branham ashasema, wewe unakataa. Hapana, hadi Mungu anifunulie ndoto, ni uongo. Tunasikia vizuri? Branham alisema mtu akioa mpagani aje atengeneze kanisani. Branham alisema hivyo. Akufukuza mtoto wa dada yake Melvin. Melvin ambaye ndo mtoto wa dada yake tumbo moja wa Dolores. Anakuja, Uncle Billy, nataka nitengeneze maisha. Alisema toka hapa, sio nafasi yako tena. Alienda oa nani? Mpagani Mkatolika. Branham alimrudisha maskani na yeye ndo alimbatiza. Na wakati mama yake anakufa, mama yake ya Melvin, Branham akasema Melvin tena ni jina la mdogo wake wa Branham. Yaani alipewa abucha. Yaani dada yake ya Branham alipa mtoto wake jina la kaka yake. Mdogo wake Branham alikuwa anaitwa Melvin. Sasa kukawa mwipwa wake naye aliitwa Melvin. Tunasikia vizuri? Branham ndo anasema hivi. Mdogo wake Abraham, kuna mdogo wake naye kulikuwa Howard, kulikuwa Melvin, Howard. Mwingine siku hizi niliona hapa, nasahau jina yake hapa kama nani hapa. Jina lingine ambalo nimeona siku hizi.
Howard, mdogo wake mwingine wa ndugu Branham, na Dolores ambaye ndo alikuwa mwanamke mmoja. Walikuwa 10. Dolores walikuwa 10, wanaume 9, binti mmoja. Sasa wakati yeye anakufa, huyu dada yake ya ndugu Branham huyu akamwachia huyu Melvin mkononi mwake, akamwambia, ndugu Billy, kakangu Billy, niapie kama utatunza mtoto wangu Melvin, umchunge sana asiasi njia ya neno. Akuiasi. Fikini miza wewe, unaona Mungu ndo mfamilia ya Branham kisha wewe alienda kuzimu Melvin. Sasa wewe ndio uje ukalete kandoto kako hivi, nimelota hivi na vile. Bongo tunapima na Urimu na Thumimu, kama haimo tunatupa. Kwa hiyo nadhani ni jambo nzuri sana unapokuwa na watu ambao unaweza kufundisha mambo yenye kilindi, naye Roho Mtakatifu anaweza kuzimalizia kweli hizi kuu na kuziimarisha mioyoni mwa watu wapate kujua wanaposimama. Unasikia mafundisho ya kilindi gisi inafanyaka, unajua wapi kwa kusimamia, sio kuingia ingia tu kwenye makanisa ovyo ovyo. Hapana, tutasoma Branham, tutaingia kule kwa Efeso kule, gisi nabii alivyouliza, je, tunawezaje kama hatuna kusanyiko tufanyeje? Tutagusa vyote, utasikia Branham anavyosema. Mimi nakwambia hata iwe kanisa ya ujumbe, kama haina misingi ya neno mikamilifu, plain evangeli kama iko pale, usiingie mwiyo kanisa, hata inaitwa ya ujumbe. Utasikia Branham. Hata inaitwa eti ni kanisa ya ujumbe, inaweka niwe, inaweka nguzo ya moto kama picha ya malaika, wanaweka ofumani na kimsalaba wanaweka mule na maua wanapamba, wanapamba pamba maua mule. Mungu angalie vile. Unasikia vizuri. Branham anasema ce qui fait l'église c'est le caractère des croyants. Kinachofanya ile kanisa itwe ni kanisa ya Mungu ni tabia ya waamini wanaoingia mahali pale, sio kupamba pamba. Hata kama kupamba ni kuzuri, lakini Mungu aangalie vile, kwa sababu kama angeliangalia vile, Kaini angelikuwa wa kwanza kukubaliwa kwa zabihu yake. Mungu aliikubali? Alikataa. Na ndio yenye alikuwa anapamba vizuri, akaleta maua, akaleta maboga. Branham akapanda zaidi, akasema akapeleka na viazi. Tukusoma hapa viazi, alimpelekea na Mungu viazi. Ni kweli. Yeye Kaini angemletea nini? Angemletea kondoo. Yeye alikuwa ni mfugaji wa nyama. Yes, alikuwa mkulima. Sangeleta vile ambavyo yeye amevuna. Si ni kweli? Lakini Mungu hakufanya nini? Hakutaka. Mungu angalie viatu vya kupamba pamba mkanisa. Wanafikiri eti kupamba pamba eti ndio Mungu atavutiwa na mnakuja pa. Branham anasema kanisa ni ubora wa Roho. Ubora wa Roho Mtakatifu ndani ya waamini kanisani. Ndio kanisa. Presence ya Mungu. Branham akasema unapochagua kanisa, angalia lile kanisa wanafundisha nini, mchungaji wake ni nani, yukoje, ana maisha gani ya neno. Ukishamaliza pale, ingia kwa waamini. Waamini je, wanaishi maneno ya Ukristo? Ni Wakristo? Wana maisha ya neno? Hivyo vyote kabla ya kuchagua kanisa unapaswa uvichunguze. Nabii anasema unapopata mwalimu wa kuwafundisha neno la kweli, la mambo ya kilindi, mambo magumu, mambo ambayo itakupatia imani. Branham anasema hivi, hizi kweli zinapokwenda kuhubiriwa, naye Roho Mtakatifu anaweza kuzimalizia kweli hizi kuu na kuziimarisha mioyoni mwa watu, wapate kujua wanaposimama, kuwa na miemko au bila miemko. Unasikia? Unabii au bila unabii. Tunasikia Branham? Yaani kusanyiko la Mungu ili lionekane Mungu iko pale. Haina haja ya kuwa na karama ya unabii ama kutokuwa nayo. Unasikia vizuri? Muwe nayo au msiwe nayo, uthibitisho kwamba mko na Mungu haiko kwa sababu ya karama zinafanya kazi kanisani. Tunasikia vizuri? Ndo maneno ya kusema hii. Yaani kusanyiko yoyote ambayo utakuta ya ujumbe, karama ziwe zinafanya kazi kikamilifu, haiko uthibitisho kama Mungu yuko pale. Tunasikia vizuri? Branham. Sasa kumbukeni, nabii anasema hivi. Anasema hivi nabii, naye Roho Mtakatifu anaweza kuzimalizia kweli hizi kuu na kuziimarisha mioyoni mwa watu wapate kujua wanaposimama. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mchungaji kuwafundisha neno la Mungu la kweli, linawapa nyinyi fahamu, kuwajulisheni, kuwapa ufunuo wa kujua wapi mnavyopaswa kusimamia. Tunasikia vizuri? Na ndio maana ukienda popote, hata ukiwa wewe mtu mmoja, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako kupitia mafundisho ambayo ulifundishwa na mchungaji wako ya kilindi, popote kwenye utaenda utaendelea kuwa Mkristo tu. Tunasikia vizuri? Utakuwa imara kama Danieli alivyoenda Babiloni. Kuko mwenye alimwangusha Danieli? Je, alianguka na wanawake wa Babiloni? Hakuna. Shadraka, Meshaki, Abednego walianguka, na ndio wenye ambao hawakuwa na Roho Mtakatifu hao, lakini walisimamia neno. Mara ngapi sisi ambao tuko chini ya wingu? Ukristo haiko eti kwa sababu ulikuwa na lota una mandoto ya kutimia eti kwamba ndio unakuwa na Roho Mtakatifu. Hapana, tutoke kwenye hivyo. Au kanisa yako kama mnaombea wagonjwa wa kansa, kansa zinaondoka, watu ambao wanavunjika miguu na miguu inanyooka inakuwa vizuri, haiko ishara kwamba Mungu iko pale, asema nabii. Tunasikia vizuri? Ubora wa kanisa ni maisha, mafundisho ya kilindi, watu wanaishi neno. Sikia nabii, wapate kujua wanaposimama, kuwa na miemko au bila miemko. Unasikia huko msimamo wa neno eh? Yaani uwe na onksho usiwe na onksho, haikusumbui. Branham. Kuwa na mwemko au bila mwemko, unabii au bila unabii, na chochote kile. Branham anasema na chochote kile, yaani hata ishara zionekane au zisionekane, haitikisi ambaye ana msimamo wa neno. Unasikia maneno ya nabii? Ile tu mafundisho ambayo uko nayo ya neno tayari ni imani kamilifu, na imani kamilifu yenyewe iko na ishara, iko na kila kitu, iko na uponyaji. Branham akasema jinsi ukiwa tu na Roho Mtakatifu ndani yako, kila kitu uko nacho, ufufuo uko navyo, uponyaji, kila kitu. Branham anasema hivi, unabii au bila unabii na chochote kile. Nabii anasema chochote, ikiwa wao dot hatu nini. Sasa kumbukeni, sisi siyo dot. Sijaribu kusema ya kwamba Mungu ashughulikii unabii na mambo kama hayo. Nasikia nabii huko. Hii haimaanishi kwamba eti kanisani unabii ama Wakorintho wa kwanza 12 isifanye kazi. Haimaanishi hivyo. Na ndio maana ndugu Branham, kwa kumwelewa, unapaswa ushikilie kile ambacho alikusudia kusema, sio kile ambacho anatamka, bali alichokusudia. Sijaribu kusema ya kwamba Mungu hashughulikii unabii na mambo kama hayo, lakini hatutegemei hayo. Unasikia nabii huko?
Branham anasema sio kwamba eti Wakorintho wa kwanza 12 isifanye kazi kanisani, hapana, lakini Mkristo wa kweli ambaye amefunzwa neno kikweli kweli kisawasawa, ambaye iko mature, ambaye iko na maturite, ambaye amekomaa, hawezi tegemea Wakorintho wa kwanza 12. Asema nabii Branham, si kwamba eti hatupendi mambo hayo, na sio kwamba tunayapinga. Ndo watu wengine wanasemaga bafrere hapa, bafrere bakusoma soma hapa abapendagi pendagi vya karama. Wewe ndo haupendi karama. Si hatujawahi kusema kwamba hatutaki karama, kwa sababu ni sehemu ya neno na yenyewe iko kwenye mwili wa siri wa Kristo, lakini hatutegemei karama kwa sababu tunajua hizo karama shetani anaweza akazichezea muda wote ule. Huko maishara ingine ambayo mnaiona inafanyika kanisani, lakini ni shetani. Takuchapa. Tulia. Sijaribu kusema ya kwamba Mungu, ngoja niweke vizuri kaka jamaa. Sijaribu kusema ya kwamba Mungu ashughulikii unabii na mambo kama hayo, lakini hatutegemei hayo. Tuna mshiko wenye kilindi kuliko huo. Naona? Kwa maana alisema popote palipo na unabii kutabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, na yakiwepo dot dot. Na miemko hii yote walikuwa nayo hao Wakorintho, hakuna hata mmoja wao uliokuwa ni thibitisho ya kwamba wameokoka. Hakuna hata mmoja wao ulikuwa ni ushahidi kwamba walikuwa wameokoka. Kama ungeweza kupaza sauti, kama ungeweza kutabiri, kama ungeweza kuwaponya wagonjwa, unasikia nabii kisa anavyotaja, kama ungeweza kunena kwa lugha, kama ungeweza kufasiri lugha, kama ulikuwa na hekima na ulikuwa na maarifa, na hakuna hata moja kati ya hizo inayomaanisha kuwa umeokoka. Si hata moja ya hizo. Unaweza kuwa na kila moja ya hizo. Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13, na upotee. Branham anasema si kitu mimi. Unaona? Japo nena kwa lugha, japokuwa na maarifa ya neno hivi na vile, bila ya kuwa na Roho Mtakatifu ni bure. Unasikia vizuri? Kwa hiyo si hatutegemei karama za kiroho, hatutegemei kuhubiri, hatutegemei kujua siri za ujumbe wa wakati wa mwisho. Utazijua na hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Branham ndo ana oh, karama ya kwanza kuliko vyote ni hekima. Utakuwa nayo na hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Kwa sababu Branham alisema hivi, tuko na sehemu tatu. Hii ya kwanza ni mwili, hii ya pili ni roho, na ya tatu ni nafsi. Haya ndo mambo ambayo yanafanya mtu aonekane kama gisi nilivyo hapa. Ndo composition ya mtu. Kuna mwili, roho na nafsi. Mwili unahisi tano ambayo ni kunusa, kugusa, kuonja, kusikia na kufanya nini? Na kuona. Il y a la vie, l'ouïe, toucher, goûter na nini, kuna nyingine hapa hii mara nyingi waga naisahau. Zinakuwaga tano. Na vi, kuona, kuonja, kunusa, kugusa, kusikia. Tano. Ndo zenye zinakompoze mwili. Kama leo hivi mnanisikia, Na kuniona, kwa sababu mnahisi tano. Ndo mtu wa kwanza, ndo sehemu ya kwanza ya mtu, mwili. Tunasikia vizuri? Ya pili sasa, Branham anaisema kuko conscience, kuna zamiri, kuna kumbukumbu. Unaweza kumbuka vyenye vilipita miaka 20 ilipita, vila vitokani na mwili huu, vinaingia kwenye ulimwengu wa roho. Tunasikia vizuri? Kumbukumbu, unakumbuka memoire, perception, unakumbuka vyenye vishapita. Kumbukumbu inakupatia hivyo, zamiri inakuambia kitu fulani, fanya hivi, fanya hivi. Ile inakuambia fanya hivi haiko mwili. Mwili wako huu, mwili wako tu una kazi ya hizi hisi tano. Unasikia onjo ya chakula, unasikia harufu ya kitu fulani, unasikia fulani alivyosema, unaona kitu fulani, unagusa. Hivyo hapo ndo vinahusu huu mwili. Lakini mambo ya kukumbuka, hautakumbuka na macho, hautakumbuka na masikio, unakumbuka na roho ambayo iko ndani yako, hapana moyo. Tunasikia vizuri? Kuko roho na moyo, vitu viwili tofauti. Moyo ambao uko unadunda utu pu ni wa mwili, haiko wa huyu hapa. Tunasikia vizuri? Hii ni esprit, hii ni esprit. Tunasikia vizuri? Lakini hii ya mwili ni care. Tuko pamoja? Na ndo maana mtu akikufanyia kitu kibaya, tunasikia vizuri, eh? Kile kinakuaga kinaumia, haiko hii roho hii. Kile kinaumia ni hii. Tunasikia vizuri? Ni care. Moyo ndo nauma, kwa sababu ni kitu ambacho kiligusa au mwili wako, na huku kwenye mwili huko mishipa ambayo iko lié na moyo. Kwa hiyo ukijiumiza, kwa mfano ukijiumiza, sio roho ndio inaumia, ni moyo. Unasikia maumivu moja kwa moja wapi? Kwenye moyo. Na ndio maana huu moyo ukiacha kufanya kazi, hivi vingine vyote havitafanya kazi, kwa sababu huyu huu si ndio mlango. Unasikia vizuri? Huu ndio mlango wa kufungua hivi vyote. Sasa unapoingia katika hapa hii sehemu ya pili ambako ndiko kuko roho hapa, Roho Mtakatifu sasa, tunasikia vizuri, ndo anasafisha, anaanza safisha umwili, mambo ambayo ulikwenda kuyafanya kinyume ya neno, anakuhesabia haki kwa njia ya imani, anakutakasa. Utakaso unakuwa hapa sehemu ya pili. Hapa ndo kuko utakaso hapa. Ya hapa kwenye roho ndo utakaso, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi akafanya sehemu ambako kuna uchafu. Na hapa kwenye mwili ndo nini? Kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Unasikia vizuri? Kwa njia ya imani. Imani unaisikia kupitia ni si masikio. Eh? Siko nasikia kupitia masikio. Nje yani, par vie extérieure, kusalo. Asema nabii. Tunarudia kutushaka visema hivi. Lakini siku zingine tutaviongelea tena. Sasa baadaye huyu roho, sio Roho Mtakatifu. Huyu roho ambaye iko ndani yako ambaye iko compose na zamiri, mawazo. Yaani hapa hii sehemu ya pili hizi ndo kuko wa Korinto wa kwanza 12. Tunasikia vizuri? Hapa kwenye utakaso hapa ndo kwenye kunafanya Wakorinto wa kwanza 12. Ndio maana unakuta mtu anatabiri, anahubiri. Hapa ndo kunaisha mahubiri yetu yote hapa. Sehemu ya pili. Tuko pamoja? Wakorinto wa kwanza 10, na ndio maana hapa Paulo anakuambia Wakorinto wa kwanza 13, hata ukiwa na hekima na maarifa ya neno hapa, kama haujawa na Roho Mtakatifu ni zero. Sasa Roho Mtakatifu akishakuosha anakuja hapa, anakutumikisha hapa. Na hapa ndo kuko wahubiri, kuko wa Efeso 4 hapa. Ndo wa Efeso 4 wako hapa.
Hapa hii sehemu ya pili ndo kwenye wameishia wahubiri wote ambao nao wajua ile kazi ambayo unayoifanya iko hapa sehemu ya pili, kwa sababu utakaso inamaanisha être consacré, être séparé pour le service. Mungu anakuosha, unatakaswa kwa ajili ya kazi. Branham akatoa mfano, ni kama vile unachukua kikombe ambacho kilikuwa jalalani au kilikuwa chooni. Ushaona mtu anachukua kikombe mchooni anaanza kukitumikisha, shada akiosha, ama kilikuwa jalalani anakiosha kwanza. Ile kwanza kukichukua, anakihesabia haki, anakipenda, labda baadaye kinaweza kikamsaidia. Sasa kwa sababu baadaye kitamsaidia, aweza akakitumikisha kama ni kichafu, anakiosha. Ndo utakaso, Mungu anakuosha. Na ndio maana Mungu alianza na Walitere kuhesabiwa haki kwa imani. Wewe ukiamini tu ujumbe wa Walitere, basi inakuwa hivyo. Tunasikia vizuri? Baadaye wa utakaso wakakuja wa Wesley, wa Methodist, wakajitakasa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baadaye kukaja nini? Karama. Hapa hapa ndo kulikuja Wakorintho wa kwanza 12. Sasa unapofika kwenye hii hatua ya pili, ndo Wakorintho wa kwanza anafanya kazi hapa hivi, nafsi kingali bado haijaokolewa. Tunasikia vizuri? Sasa neno ambalo unapolisikia linakuwa linapenyeza, linaingia mumwili, linaingia muroho. Likifika hapa hapa kuna mambo mawili, mashaka au imani. Basi kwa lile neno la Mungu unapolisikia lile linapenyeza kutoka mwilini, zinaingia muroho, unachuja chuja, linaingia humu. Sasa kwenye huu mlango wa tatu ndo kunakuwa ule uamuzi sasa, ndo kunakuwa libre arbitre, najua anavyosema uamuzi. Ili neno nilifanye ama nisilifanye, nilikubali ama nisilikubali, inakuwa sasa ndani yako. Kile ambacho utakachokwenda kukifanya sasa kati ya haya mawili ndio itadhihirisha kilicho ndani yako. Tunasikia vizuri? Ndio maana hapa nabii anasema kwamba kama ungeweza kuwaponya wagonjwa, ni hapa sehemu ya pili ya utakaso, kuponya wagonjwa. Unaombea wagonjwa, wetu ule frere anakuaga na karama ya uponyaji, ni hapa anakuwa nayo, lakini hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Ule frere anakuwa na ubiri frere, batu hadi wanafika mkanisa, wanatoka wanaelewa neno, ni hapa na ajawa na Roho Mtakatifu. Eti ule mchungaji akisimama hivi mapepo anafukuza, anakuaga anakemea dhambi sana ule. Anakemea lakini na yeye hana Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Nani? Yuda Iskariota hakukemea mapepo. Sasa alikemea mapepo Yuda Iskariota. Eska alikuwa na Roho Mtakatifu? Nabii anasema kuwaponya wagonjwa, kama ungeweza kunena kwa lugha, vyote vinafanyika hapa hii sehemu ya pili ya utakaso. Kama ungeweza kufasiri lugha, kama ulikuwa na hekima na ulikuwa na maarifa, haya maarifa ya neno, hekima ya neno kama ya Sulemani, unasikia vizuri? Kama ile ya Sulemani ile hekima utakuwa nayo na unapotea. Kama ulikuwa na hekima na ulikuwa na maarifa, hakuna hata moja kati ya hizo inayomaanisha kuwa umeokoka. Hata hii, hata moja. Si hata moja ya hizo. Unaweza kuwa na kila moja ya hizo. Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza 13, na upotee. Tunasikia vizuri? Branham akapanda zaidi na zaidi, akasema hata kama ufanyagi dhambi una uwezekano wa kuenda kuzimu, na wewe hukuagi na dhambi. Dhambi ni si kutokuamini, eh? Hata kama hauna kutokuamini. Je, Kaini alikuwa mpagani?
Alikuwa mwamini eh? Alienda wapi? Branham. Watu wasikudanganye. Kwa watu wamekosa mafundisho ya kweli, wanashindwa roho, hawana Roho Mtakatifu, ndio wanaendelea kusema sema ovyo ovyo, kuropoka ropoka. Utakuwa navyo hivi na hauna mbingu. Nabii anasema hivi, Nabii anasema hivi, mlango wa 7 wa Waebrania sehemu ya kwanza tarehe 15 ilihubiriwa jioni mwezi wa 9 57. Hapa anaongelea waturuke tu tuende 86. Huku nyuma anaongelea utaratibu kisi ule kijana mbali alienda kutongoza mpagani na kisha alipata ile pepo ya nimonia. Nabii anasema hivi, mlango wa 7 sehemu ya kwanza ya Waebrania 86 hadi 87, nabii anasema hivi: Paulo alisema nini juu ya mtu huyu kule aliyekuwa akiishi na mama yake wa kambo? Ndio hii hapo Wakorintho sura ya 5 ambako tulisoma siku za nyuma. Wasingeweza kumpatanisha, kasema mtoweni kwa Ibilisi. Angalia kinachotukia. Na katika waraka huo mwingine alioandika Paulo, mtu huyo alikuwa amejiweka sawa. Nasikia vizuri eh? Kisoma Wakorintho wa pili sasa, kuna jambo ambalo huyu kijana alienda kulitengeneza. Hakika Mungu ana njia ya kufanya mambo haya kama tu tutazifuata kanuni zake. Yaani, ili mtu afikie kutengwa, kuna hatua zake za kufuata. Sikia, kama kitu fulani kikienda kombo kanisani, kama ni miongoni mwa kusanyiko, Kila mmoja wenu ninyi ndugu, kama ni kwenye halmashauri ya mashemasi, unasikia vizuri? Neno alibagui, neno alichagui. Neno linapoongelewa haijalishi liguse nani, liguse nani. Kama jambo fulani kanisani limeenda mrama, jambo ambalo aliko sawa, kama kuna ndugu na dada ambaye haishi neno mkanisa, tunasikia vizuri? Kanisani tukiwa na mafrere ambao hawaishi neno, tukiwa na wadada ambao wanaanguka na kuolewa na kuzini na kusharatika na wapagani, ama mle ndani wandugu wanaanguka na wadada mule kanisani, si ni kweli eh? Huyu mwenye alianguka na mama yake hakukuwa anaenda kanisani. Iliandikwa Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Paulo akashangaa eti kuko zinaa ambayo ilifanyika hata kwa wapagani hatujawahi kuisikia, lakini mkanisa ya Mungu inafaa nini? Inafanyika. Na ndio Abrahamu anasema kama kuko fedhea kubwa leo kuliko zote ni nini? Ni kanisa. Tunasikia vizuri? Branham ndo alisema fedhea kubwa leo sio kuwa na baa ya pombe, sio nganda, sio makahaba wa huko mitaani. Hapana, wale wanafanya kazi yao wanajua mwishoni wataenda wapi. Branham akasema siku ile ya hukumu, kahaba yule ambaye anajiuza kule mitaani, au ambao wanacheza cheza igizo na wanavaa nguo nusu uchi, wengine wako uchi, wale wanajua wanachokifanya na wanajua mwishoni wataenda wapi. Unasikia vizuri? Hivi kuna watu hapa hivi, wasanii wengi hawa wanamuziki hawa wa kiulimwengu wenyewe wakihojiwa kwenye mitandao wanasema kwamba mziki ni wa shetani, mziki ambao wanaoimba ni wa nani? Ni wa shetani. Unasikia vizuri? Wao wenyewe wanajua kwamba wanamwimbia nani? Shetani. Kwa hiyo siku ya kufa wanajua kwenye wataenda. Mimi nishawaona mimi kwenye TV, kwenye YouTube anashuhudia kwamba mziki ambao tunaufanya ni wa nani? Ni wa shetani. Kwa sababu anajua kwamba ili uvume upate sifa lazima uwe na madawa, uende kwa wafumu, waganga wa kienyeji, ujiunge na frima. Unasikia? Hauwezi leo hii kutamba kupata sifa ya kuimba na ujulikane na upewe mazawadi kama gisi wanakuaga wanapana bila kujiunga na chama cha shetani. Kwa leo haipo. Tunasikia vizuri? Na ndo gisi shetani anafanyaka. Unakuwa na kipaji sasa, yeye kile kipaji anakibooste, anakikuza. Tunasikia vizuri? Ndo gisi shetani anafanyaka. Si ni kweli? Kama kitu fulani kikienda kombo kanisani, kama ni miongoni mwa kusanyiko, sikia nabii vizuri anavyosema, kila mmoja wenu ninyi ndugu, kama ni kwenye halmashauri ya mashemasi, kwenye bodi ya mashemasi, pakiwepo na shemasi ambaye haishi maisha ya neno, huyo shemasi anapaswa awekwe chini, akemewe. Unasikia vizuri? Tunasikia? Hakuna cho, huu ni mzee wa kanisa. Neno linasahihisha kila sehemu. Ndio nilisikia juzi juzi hapo wachungaji ambao tulikuwa nafikiria labda wataendelea kuwa waaminifu kwenye neno, iko anasema hapa eti kwamba yeye hata akishikwa na mwanamke huko mpagani, pasteri mzima anasema mkanisa kwamba yeye akishikwa ameanguka na mwanamke kule hata kuja kutengeneza kukanisa. Utasikia Branham anavyosema, hawezi akatengeneza wapi? Kanisani. Atatengeneza na ule mwanamke kule, atabeba mke wake, banaenda kule wanamaliza. Sikia Branham anavyosema. Kama ni kwenye halmashauri ya mashemasi, mmoja wenu ninyi mashemasi anaenda vibaya, au washemasi wengine wanakuja na kufanya mkutano. Unasikia vizuri? Wanafanya mkutano kule kwao wa kishemasi, wanamuweka chini, wanaanza muonya. Sikia.
Hao washemasi wengine wanakuja na kufanya mkutano kujaribu kumpatanisha ndugu huyu, kumwambia yale anayofanya, ama mmoja wenu ninyi washiriki, hata uwe ni nani. Unasikia Branham anavyosema, hata uwe ni nani? Mchungaji haiko hemu hivyo eh? Mchungaji kama anaanguka na wadada kanisani, ikijulikana, anawekwa chini, anahojiwa. Tunasikia vizuri, c'est branhamique. Branham anasema hata uwe nani, qu'importe, hata uwe nani, unawekwa chini, wanakuonya. Eti frere, wewe uko pasteur lakini uko naanguka na wadada mkanisa, tuambie ni kweli ama sio kweli, kwa sababu tushakuwa na udhibitisho. Unasikia vizuri? Tunasikia kujaribu kumpatanisha ndugu huyo, kumwambia yale anayofanya, ama mmoja wenu ninyi washiriki, hata uwe ni nani, ndipo linapaswa liletwe mbele zake. Kama hatafanya jambo hilo, basi njooni mmwambie mchungaji, ndipo anaachiliwa kutoka kwenye kanisa, na ndipo acheni awe kama kafiri na mtoza ushuru. Ndipo mwangalie Bwana akianza kumfanyia kazi. Unasikia Branham anavyosema? Mtu akitengwa kulingana na neno, ni lazima kwenye anaenda Mungu atamshughulikia tu. Tunasikia vizuri hey. Oh, anaenda anaolewa na mpagani, anaenda sawa, Mungu atamshughulikia tu. Ile ndoa yenye anaenda kuifanya ile haitadumu. Tunasikia vizuri? Na kama itadumu, utakuwa changamoto zenye zitampiga kule, mapigo ya Mungu yenye itampiga, na ataendelea kuteseka kule, na matokeo yanaanza kuonekana. Nabii anasema ndipo muangalie kanisa, muangalie nini? Kila ambacho Mungu ataka tumfanye ule mwenye anatengwa. Ndipo muangalie Bwana akianza kumfanyia kazi. Unaona, hapo ndipo unapojirudia, hapo ndipo anaporudi akitambaa. Bali tunajaribu kufanya jambo hilo sisi wenyewe. Mwajua tunajaribu kufanya nini? Kila kitu jinsi tunavyopaswa kukifanya. Sasa hatutafanikiwa. Unasikia huko? Sasa tukifanya vitu ambavyo viko kinyume na neno, tutakuwa tunafanya sie kanisa tu, lakini Mungu haiko pale. Branham anasema hata awe ni nani, ziko nyingi, zinakuwaga nyingi hizi, sio hiyo moja tu. Mambo yako mengi, si hatuko huko. Nabii anasema hivi kwenye maswali na majibu tarehe 23, tarehe 23 mwezi wa 8, 64. Maswali na majibu sehemu ya pili, ilihubiriwa jioni kwenye maskani ya Branham. Ni swali ya 288 aya ya 83. Swali linasema hivi: 288, nabii anasema hivi, walimuuliza swali sehemu ya pili tarehe 23 mwezi wa 8 64 jioni, kwa ibada za Jumapili, ndo swali hiyo 288. Mwanamke akitenda tendo baya na dot. Sasa ngoja kidogo, heri nijisomee ili kwanza. Mwaona ndugu Branham ajisomea swali vema, ili ni sawa. Anasema swali sasa, mwanamke akitenda tendo baya na mwanamume aliyeoa, mwanamke akitenda tendo baya na mwanamume aliyeoa, atubu na alirekebishe na mumewe kulingana na maandiko. Je, yeye anapaswa kwenda kwa yule mke wa mwanamume aliyehusika hata kama mke huyo hajui lolote juu yake? Au ni wajibu wa mwanamume yule kumwambia mkewe kwanza? Au je, inapasa aumizwe kwa vyovyote vile? Tunaweza kwenda umbali gani na huku kuomba msamaha wakati mambo hayo yamekwisha kabisa na wakati urafiki unahusika? Nasikia swali ya nabii. Unalala? Narudilia swali. Nabii walimuuliza swali hivi ambayo alijisomea. Mwanamke akitenda tendo baya na mwanamume aliyeoa, yaani anaenda nje ya ndoa. Mwanamke ameanguka, ambaye ameolewa, ameanguka na mme wa watu. Mwanamke akitenda tendo baya, mwanamume aliyeoa atubu na alirekebishe kwa mumewe kulingana na maandiko. Nasikia huko eh? Yaani huyu mwanamke ni mwenye aliyeolewa. Sasa je, kama akienda nje ya ndoa, akianguka nje ya ndoa, ile dhambi ambayo alikwenda kuifanya, je, atairekebisha ama atatengeneza na mumewe? Tunasikia vizuri? Aje aombe msamaha kwa mume wake, mume wangu nisamehe kwa sababu nimechiti, nimeenda nje ya ndoa, sikuwa mwaminifu kwa nadhiri, nisamehe. Wanamuuliza Nabii Branham, je, mtu mwanamke akifanya hiyo kosa na mwanamume mwingine, je, ile dhambi ataenda kuomba mume wake msamaha? Ndo virgule ya kwanza hiyo. Mwanamke akitenda tendo baya mwanamume aliyeoa na mwanamume aliyeoa atubu na alirekebishe na mumewe kulingana na maandiko. Je, yeye anapaswa kwenda kwa yule mke wa mwanamume aliyehusika? Unasikia? Anasema hivi, kama mwanamke yule ambaye alienda nje ya ndoa, swali ya kwanza, yaani ni swali moja iko na maparti A yake, B, C, D. Unasikia? Ni swali moja ambayo iko na masuke sio? Marekani, Marekani. Pepo za Marekani za buzinzi hizi. Unasikia vizuri? Sio kweli? Hatukuwa tunaviona kwenye mahakama hapa. Unaona huyu alizini na huyu, alizini na huyu, mtoto anakuja hapa hajui baba yake ni nani. Sio kweli? Hatukuviona hapa. Ndio maisha ya Marekani. Sasa anauliza, mwanamke ambaye akitenda tendo baya alianguka na mwanaume aliyeoa. Ndio pointi ya kwanza. Mwanamke ni mwenye aliolewa lakini anaenda nje ya ndoa. Anasema hivi, je, ile point A sasa, yule mwanamke atatubu kwa mmewe? Kutubu kwa mmewe. Aya kwanza hiyo. Nasikia matengenezo ya kwanza, je, atatubu kwa mme wake? Ya pili, Branham anasema hivi, ya pili sasa, je, yeye anapaswa kwenda kwa yule mwanamke wa mwanamume aliyehusika? Je, ataenda kutengeneza na mwanamke mwenzake? Sawa? Mwanamke wa yule mwanaume ambaye alianguka naye, wa yule mwanaume wa yule mwanaume aliyeanguka naye. Tunasikia vizuri? Kwa ya pili hiyo. Je, yeye anapaswa kwenda kwa yule mwanamke wa mwanamume aliyehusika hata kama mke huyo hajui lolote juu yake? Nasikia huko, huyo mwanamke naye hajui kama mume wake alianguka. Je, yule mwanamke ambaye alianguka ataenda omba msamaha kwa mwanamke mwenzake kwa sababu alianguka na mume wake? Sawa? Au ni wajibu wa mwanamume yule kumwambia mkewe kwanza?
Au yule mwanaume ambaye alianguka na huyu mwanamke, mwanaume aombe msamaha kwa mkewe, kwa mke wake au mke wake. Sawa? Huyu mwanaume ambaye alianguka na huyu mwanamke, je, yeye ndo anapaswa aombe msamaha kwa mke wake au aje? Sawa? Au ni wajibu wa mwanaume yule kumwambia mkewe kwanza? Au je, inapasa aumizwe kwa vyovyote vile? Tunaweza kwenda umbali gani na huku kuomba msamaha wakati mambo hayo yamekwisha kabisa na wakati urafiki unahusika? Au kuumizwa kwa vyovyote? Sawa? Ndio swali ambayo walimuuliza ndugu Branham. Yaani kuanzia mwanaume na mwanamke wote hawakukuwa waaminifu kwenye ndoa zao, lakini ni mwanaume na mwanamke ambao wana ndoa mbili tofauti. Unasikia vizuri? Mwanamke alienda nje ya ndoa yake na huyu mwanaume akaenda nje ya ndoa yake. Sio kwamba mume na mke walienda nje ya ndoa, hapana, lakini ni sehemu mbili, ni kama hivi A hapa B, sawa eh? Couple ya kwanza hii mme na mke, mme na mke. Couple ya pili mme na mke, sawa? Tuko hapa mme na mke. Hizi ni couple mbili, couple kwa wasomi wanaita couple, two couples. Sasa hii ni ndoa na hii ni ndoa. Sasa swali lilikuwa inahusu mwanamke, ilisema mwanamke. Sasa huyu mwanamke ambaye iko huku, ambaye ameolewa, alianguka na mwanaume ambaye iko huku, sawa? Huyu mwanamke ambaye iko ku A alianguka na mwanaume ambaye iko ku B. Ndio hii swali ambayo ilikuwa naulizwa hapo kwa ndugu Branham. Sasa alipoanguka huyu mwanamke kwa huyu mwanaume, tayari walienda kinyume ya neno, hawakukuwa waaminifu. Huyu mwanamke hakukuwa mwaminifu kwa mme wake hapa kwa hii ndoa, na huyu mwanaume hakuwa mwaminifu kwa mke wake kwa hii ndoa hapa. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anauliza hivi swala sasa ya kutubu. Kwa hiyo kuko watu ambao wanaishi buzinzi lakini hawajatubu. Wale wakifa wataenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Wataenda kuzimu. Unaenda anguka na mke wa watu bila kutengeneza, utaenda kuzimu. Siku ya kufa unaenda kuzimu. Sasa hawa baada ya kuanguka, mwanamke baada ya kuanguka hakukuwa mwaminifu kwa mume wake, alianguka na mwanaume wa mwanamke mwingine, yaani kwenye couple, kwenye ndoa nyingine, wakaanguka. Tunaweka hichi hapa, wakaanguka. Sasa swali lilikuwa hivi, je, walimuuliza swali sasa, huyu mwanamke ambaye alianguka, ambaye hakuwa mwaminifu kwa mume wake, ili atubu dhambi, sawa, ataanza kutubu kwa mume wake ama atakuja kwanza kutubu na huyu mwanamke ambaye alianguka na mume wake? Unafuata vizuri? Ndio kwenye walimuuliza nabii huyu mwanamke hatua yake ya kwanza ya kufanya kwa ajili ya kutubu hii dhambi ya uzinzi, Je, ataomba mume wake kwanza msamaha? Ataomba mume wake msamaha kwanza, au atakuja moja kwa moja huku kuomba huyu mwanamke mwenzake msamaha baada ya kuanguka na mume wa huyu? Ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ambao alimuuliza ndugu Branham. Sehemu I, je, atubu na mume wake au aende aombe msamaha kwa huyu mwanamke wa pili? Na je, C, sehemu ya tatu ya hii swali ikauliza, au huyu mwanaume huyu mwanaume wa pili ambaye alianguka na mke wa watu, je, aombe msamaha kwa mke wake? Aanze kuomba msamaha kwa mke wake au je, au aendelee tu kumuumiza? Tumeelewa? Nairudilia kwa mara ya mwisho ili tupate msingi vizuri. Mwanamke akitenda tendo baya na mwanamume aliyeoa, atubu na alirekebishe na mumewe kulingana na maandiko. Je, yeye anapaswa kwenda kwa yule mke wa mwanamume aliyehusika, hata kama mke huyu hajui lolote juu yake? Au ni wajibu wa mwanamume yule kumwambia mkewe kwanza? Au je, inapasa aumizwe kwa vyovyote vile? Swali ambao alimuuliza ndugu Branham. Aya ya 83, nabii anasema hivi: vema dada yangu mpendwa, anaanza jibu, kuna jambo moja pekee ambalo umefanya ambalo ni sahihi. Tunasikia vizuri? Kuna jambo ambalo ulifanya halisia la kweli, ulihusika nadhani, au mtu fulani unayemjua alihusika. Yaani mwenye alikuwa anauliza hii swali ni dada. Hii swali yawezekana ni dada ambaye alifanya ile jambo, mwenye aliuliza swali, au aliona ni mtu mwingine ambaye alikwenda kufanya jambo, au alipata historia ya mtu fulani aliyefanya jambo hilo. Tunasikia vizuri? Hapa Marekani ndo maisha yao kila wakati. Branham anatufundisha hivyo. Maisha ya buzinzi hapa Marekani ni ya kawaida. Wao wanachukulia ni ya kawaida tu, sio ya kusumbua sana. Tunasikia vizuri? Ndo maisha yao ya nguruwe. Ulihusika nadhani, au mtu fulani unayemjua alihusika katika tendo baya, kwamba ulimchukua mume wa mwanamke mwingine na kujuana naye kimwili. Nasikia huko eh? Walianguka. Na ulipofanya hivyo pale ulianguka toka kwa neema yako. Unasikia? Yaani ndugu dada yeyote anapoenda nje ya ndoa anatoka kwenye neema ya nani? Ya Mungu. Tunasikia vizuri? Na ndio maana akifa anaenda kuzimu, kwa sababu haiko tena chini ya damu. Tuko pamoja? Branham huyu. Swala la mwanamke au mwanaume kwenda tu nje ya ndoa, yeye kutoka tu kwenda nje ya ndoa, kuanguka na mwanamke mwingine, tayari ametoka nje ya neema. Mungu haiko na wewe tena. Mchungaji ambaye anaanguka na wadada kanisani, ndugu ambaye anaanguka na wadada kanisani, dada ambaye anaanguka na mchungaji, dada ambaye anaanguka na mashemasi, shemasi ambaye anaanguka na wadada kanisani, shemasi ambaye anaanguka na wapagani kule, yeye anapokwenda kufanya ile swala tayari iko nje ya neema, iko nje ya damu. Tunasikia vizuri? Tayari Mungu amemvuta pale. Branham ndo anasema iko mimi. Na ulipofanya hivyo pale ulianguka toka kwa neema yako, kisha ukatubu, na ungetubu hadi urudi kwa mwanamume huyu na kulisahihisha. Unasikia vizuri? Kutubu sasa, hatua ya kutubu. Nabii anasema Ungetubu hadi urudi kwa mwanamume huyu na kulisaisha. Mwanaume nani? Yule ambaye alianguka naye. Hii sio vya tushaka vifundishwa muda mrefu, tunakumbushana tu. Nabii anasema ya kupasa umchukue mume wako na umwendee huyo mwanamume. Nasikia? Uchukue nani? Mme wako, mwende mtengeneze kwa huyu nani? Kwa huyu mwanaume huyu. Tunasikia vizuri? Ya kupasa umchukue mume wako na umwendee huyo mwanamume ambalo ulifanya. Uende kwa huyo mwanaume ambaye mlianguka naye, unachukua na mme wako. Kama mme wako atabeba panga kumuua, ni mshahara wa nini? Wa dhambi. Tunasikia vizuri? Ule ndugu yake ya Banks Wood salitapigwa risasi, hatukusomaga hapa. Salikuwa anaanguka na mke wa watu, eh? Ule mwanaume akafanya nini? Akasharge, akachukua bunduki anataka mpige, lakini ndani yake ule bwana ndugu yake ya ndugu Banks Wood aliposikia huko mlangoni kunapigwa hodi, akaruka wapi? Kudirisha, akakimbia. Sio kweli? Tukipata muda tutaangalia, tutaisoma kwa tusikie nabii anavyosema tena, kama muda utakuwepo, kama utaruhusu. Kwa hiyo dada akianguka akienda nje ya ndoa kwa kutubu dhambi, sawa? Kwa kutubu dhambi anatakiwa achukue nani? Mme wake, aende atengeneze na yule mwanamume. Dada asipofanya hivi, asiende yeye peke. Akienda yeye peke bado hajatengeneza. Unasikia vizuri? Anapaswa achukue mme wake, kwa sababu ndo kwenye alienda kinyume ya neno, hakumkosea Mungu, alimkosea mme wake ya kutokuwa mwaminifu. Kwa nini? Kwa nadhiri. Unasikia vizuri? Yaani neema ya mwanamke kwa hii swala hii iko kwa mwanaume, na neema kwa hii swala kwa mwanamume iko kwa mke wake. Tunasikia vizuri? Mwanaume naye akianguka anachukua mke wake anaenda kutubu na nani? Na yule mwanamke. Tunasikia vizuri? Nabii anasema umwende huyo mwanamume ambalo ulifanya, na hilo ndilo jambo lililo kupasa kufanya. Hilo ni maandiko, ilikupasa kufanya. Mwanamke fulani alinijia si muda mrefu uliopita toka papa hapa Louisville. Branham anasema, anatoa mfano maisha ya dada mwingine ambaye alianguka kwenye hii swala hii kule Louisville, Indiana kule, ya kwamba yeye ni kijana mwanamke, alikuwa ni binti, alienda na mwanamume fulani, kisha yeye alijua alikuwa akifanya kosa, naye akaondoka mjini na akaenda katika mji mwingine mbali sana, alikimbia. Unasikia? Baada yeye kuanguka na huyo mwanaume, aishaolewa, akaanguka na huyo mwanaume, kisha akakimbia Louisville, akaenda kwenye mji mwingine mbali sana, asema na akaenda katika mji mwingine mbali sana na kugeuza jina lake. Unasikia? Akaishi na watu fulani. Alipoenda ule mji akageuza jina ili wasitambue kama ni nani. Na mwanamume huyu aliyemfuata na kumwambia mwanamke huyu alipofika kule, yeye angemtongoza ongo. Unasikia huko? Fuata vizuri huko. Sasa wakati yule binti alipokimbia, ambaye alikuwa ameolewa, alipoenda kwenye ule mji mwingine mbali sana na Louisville, yule mwanaume ambaye alianguka naye akamfuatilia kule. Tunasikia vizuri? Sasa wakati alipokwenda kumfuata kule, hata kama alikuwa alishabadilisha jina, nabii anasema huyu mwanaume kule alimfuatilia akimwambia kwamba akimpatia, yani kunani ongo, yani ni kama vile kumtishia kwamba wewe ukisema kwamba eti wewe hautakuwa na mie nitakuchongea kitu kama hicho. Usiponifanyia hiki nitakuchongea kenye ulifanya. Nitaenda ambia mme wako venye ulifanya. Unasikia vizuri? Ndio nabii anatumikisha hapa angemtoza ongo. Yeye angemtoza ongo. Unaona? Akamfuata yule mwanamke Na mwanaume huyu alimfuata na kumwambia mwanamke huyu alipofika kule, yeye angemtoza ongo, sharti aendelee kuwa mchumba wake haramu, la sivyo atamkashifu katika mabano. Na mwanamke yule alipokuwa kule akaolewa na Mkristo mzuri. Unasikia huko eh? Unasikia? Yule binti kwenye alienda aligeuza jina akaolewa na mwanaume mwingine Mkristo. Marekani. Sasa yule mwanaume Mkristo hajui kama huyo mwanamke ambaye alimuoa iko mchumba ama iko mwanamke wa mwanaume mwingine ambao waliangukaga naye kabla hajafika kwenye ule mji. Sasa yule mwanaume anaendelea kumfuata. Sasa yule mwanaume naye anamfuata na anajua kwamba yule binti aishaolewa, ndo anamwambia sasa, wewe usipoendelea kuwa mke wangu ama mchumba wangu, ewana, wewe nitakuchongea kwa mme wako. Unasikia? Naye akasema kama angeishi naye yeye angefichua jambo hilo lote. Akamtisha. Nabii anasema alikuwa anamtisha tu ili amprofite tena. Kwa hivyo yeye akalazimika kuishi na wanaume wote wawili. Unasikia huko Marekani, ndo Marekani haiko miza. Oh, twende Marekani, twende ndo Marekani. Ona maisha ya Marekani huko. Hii depuis 64 hii maisha ya utovu. Depuis 64 Branham anaanza kuhubiri haya. Kisha kuwa na miaka karibia 60 na zaidi, Branham anahubiri. Maisha ya Marekani hakuna uaminifu. Ule mwanaume akamdanganya, akaanza kuishi naye tena na ule binti, na anaolewa. Anasema ukikataa kuwa na mie nitakuchongea, nitafichua venye uliacho unafanya Louisville. Baada ya kuona hivyo akasema basi nitafanya haya. Akawa anaishi sasa na wanaume wawili, yuko kwa huyu mwanaume, yuko kwa huyu shetani. Ndipo nabii anasema kwa hivyo yeye akalazimika kuishi na wanaume wote wawili, ambayo ilikuwa kosa, badala ya kuonyesha msimamo wake mwanzoni. Kisha akapata mtoto. Unasikia? Akapata mtoto. Na sasa huyo msichana ana umri wa miaka 18 na hajui nani hasa ni baba yake halisi. Nasikia vizuri? Mtoto alizaliwa alifikisha hadi miaka 18, hajui baba yake ni nani. Ni kweli? Hapa tukuona mtoto mwenye alikuwa na miaka 22, eh? Hajui baba ya mtoto anaanza tumika hadi kwenye ofisi za serikali, hajui baba yake. Alikuwa na miaka 22. Alikuwa na miaka 22. Ile ilikuwa ni kote ya mwaka gani ile? Kama mwaka jana, tuseme 2024. Kwa sababu tushakuwa 26, eh? 2025, eh? Eh, mwingine wa miaka 25. Hajui baba yake. Yaani alizaliwa 2000. Eh? 2000 ndo alizaliwa. Mwaka wa 2000. Iko na miaka 25 hajui baba ni nani. Ni kama hii. Eh. Ndo maisha ya Marekani. Unaona maneno ya nabii? Unaona ukweli wa neno la Mungu inaendana na maisha ambayo wanaishi hapa Marekani. Mtoto binti, huyu mtoto ambaye alizaliwa aisha kuwa na miaka 18, labda huyu kwanza na midogo. Sasa huyu miaka 25, si mama mzima huyu wa kuua na nyumba huyu. Miaka 25, hajui baba yake ni nani. Anaishi mnyumba anafikiri huyo ndo baba yake, kumbe haiko baba yake. Kumbe ni kajamaa kengine. Ndo maisha ya Marekani. Unaona mwanamke anaenda kukazi, kumbe haendi kukazi, anaenda kwa wanaume wengine. Ndio maisha ya hapa. Unafikiri kulielea kuja Marekani mchezo? Unapaswa ujiandae vizuri, uwe Mkristo halisi. Haiko miza huko.
Ndio maana unakuta wengi ambao tumekuja Afrika huku tumekuja kuoza, tumeoza, tumeoza. Na hao baby mama ambao wanakuja huku ndio wanahangaika sana huku. Uwe Mkristo popote pale. Ona huyu binti huyu alikuwa Louisville, baada ya kuona ameanguka akakimbia. Yeye kukimbia kule, ule mwanaume akamfuatilia, akaenda mdanganya. Kuliko kumwambia ukweli eti mimi nishaolewa, nishakuwa na mume wangu, akamwambia usipoendelea kuwa na mie nitakuchongea. Ye, utanichongea yeye. Basi hakuna shida. Akawa anaishi na wanaume wawili. Iko kwa huyu, iko kwa huyu, iko kwa huyu. Je, yule mume wake Mkristo anajua niko na mwanamke mnyumba, kumbe ni wanaume wengine, ni mwanamke wa wanaume wengine. Anakuja kuzaa baba ule mwanaume ambaye ni Mkristo hajui kama ni mtoto wake. Ule baba, tuseme ule baba alijua labda ni baba yake, lakini mtoto mwenyewe asema nabii anasema kwamba alikuwa hajui baba yake ni nani. Si ndio hivyo? Nabii anasema kisha akapata mtoto, na sasa huyo msichana ana umri wa miaka 18 na ajue nani hasa ni baba yake halisi. Sasa mwanamke huyu akafikia ugumba wake. Nasikia alizaa mtoto mmoja tu na ugumba ukaingia. Binti akingali binti. Wakati alipozaliwa, alipoolewa alikuwa akingali binti. Mtoto anafikisha miaka 17, alikuwa ashakuwa mtu mzima huyu. Ugumba ukaingia, hakuna kuzaa mwingine. Sikie. Sasa mwanamke huyu akafikia ugumba wake na sasa anajuta. Sasa yeye afanyeje? Nilisema kuna jambo moja pekee. Unasikia? Hapa huyu mama huyu aisha kuwa mama mzima, anamjia ndugu Branham sasa, anamwambia yale ambayo alifanya. Ugumba unaanza mtesa sasa, anaanza jutia kwa nini anapata ugumba haraka. Sasa mwanamke huyu akafikia ugumba wake na sasa anajuta. Sasa yeye afanyeje? Nilisema kuna jambo moja pekee dot. Yeye alisema nikimwambia mume wangu yeye atanitaliki, na kama mimi binti yangu akijua yeye atajiua. Branham. Marekani iko na pepo ya mbaya ya buzinzi. Tayari kabisa. Naona lilia uje Marekani, ujipange vizuri kabisa. Marekani hii. Yeah. Yule mama anaanza tetemeka. Anamwambia ndugu Branham, akamwambia ndugu Branham, nishakuwa na ugumba. Na tayari kisi imeshakuwa na ugumba hivi, sitazaa mtoto mwingine. Branham akasema una jambo la kufanya. Kuna jambo pekee tu unatakiwa kufanya. Umwambie nani? Mme wako venye ulifanya. Akamwambia nikimwambia mme wangu yeye atanitaliki. Oh Seigneur. Yeye alisema nikimwambia mume wangu yeye atanitaliki, na kama mimi na kama binti yangu akijua yeye atajiua. Nikiambia binti yangu kwamba huyu baba yako ambao tuko naye haiko baba yako, atajiua. Miséricorde Seigneur. Atajiua. Nifanyeje ndugu Branham? Nami nilisema sikia Branham anavyosema hapa. Na ndo maana pepo hii ya uzinzi hii unapoifanya ndugu, tengeneza kama ule frame walimuweka Facebook, atengeneze hadharani.
Kama aishaanguka na wake za watu kama wako 10, dix femmes, kama alianguka na wanawake 10, hawa wote anapaswa atengeneze nao wote. Hii yote miaka kama alianguka na wanawake 10 wa watu wote, anapaswa aende kwenye mlango na mke wake anatengeneza. Branham ndo anatoa utaratibu wa kutengeneza uzinzi. Tarehe 23 mwezi wa 8 64, mihuri saba ishafunguliwa hapo. Usiseme eti mihuri ilikuwa bado haijafunguliwa, ishafunguliwa hapo. Kama frere wa Facebook alianguka na wanawake 10 za watu, anapaswa atengeneze na kila mwanamke, kila. Asipofanya hivyo, usikie Branham anavyosema, utaenda kuzimu. Oh, nikisema haya kwa mme wangu ndugu Branham, mme wangu atanitaliki, na mtoto wangu akijua, binti yangu akijua kwamba huyu ambaye ninaishi naye haiko baba yake, atajiua. Hatukuviona hapa kwenye mahakama ya Marekani, hatukuwa naviona hapa YouTube. Yule binti aliendelea kulia tu hivi, hajui baba yake. Anaanza mwambia baba, wewe kama ulijua kama mimi niko mtoto wako, kwa nini ulinitelekeza? Eti hapana, wakati walipokuwa mimba mimi sikuwepo, nilikuwa California, nilienda ishi California, kuna mambo ambayo yaliingiliana pale, mimi na mama yako hatukuwa pamoja, hatukuwa tunaishi pamoja, hatukuwa tunaelewana. Wewe. Nikimwambia mume wangu yeye atanitaliki, na kama binti yangu akijua yeye atajiua. Nami nilisema, Branham anasema le conseiller Branham mshauri, nami nilisema ukiliweka moyoni mwako utaenda kuzimu. Unasikia Branham eh? Pepo ya uzinzi usipoitengeneza njia halisi, njia halali ambayo neno la Mungu limeweka, utaenda kuzimu. Branham alimwambia ukificha mme wako utaenda kuzimu. Unasikia vizuri? Frere ule wa Facebook apaswa atengeneze na wanau na Facebook apande kumtandao aombe msamaha, sino kuzimu, kifungo capuchon de l'enfer iko wazi juu yako. Nacheza wewe. Branham alisema kosa ikifanyika mkanisa, hata awe ni nani, anapaswa atengeneze. Hatukusoma nabii hapa? Hata uwe nani, tengeneza hadharani kama ni zambi ya hadharani. Pastor ulianguka na wadada kama ile Kinshasa kule, anaanguka na wadada 40. Shetani ule. Kwanza ule ni wa kufungisha. Tunasikia vizuri? Maandiko ilisema kwamba msihukumu, msipeleke watakatifu kwenye mahakama. Utasikia siku moja nitawasomea Branham, utasikia venye anasema. Ba escroc, ba frere bote babandi ambao hawatulii. Branham anasema kuna wakati wanakuwaga wanashitakiwa, wanafungwa. Tunasikia vizuri? Tuseme twende polepole. Unakuta frere iko anaingia mkanisa tu na kuuana, anapigana visu. Wewe hatafungwa. Wewe pastor utaficha? Utamficha? Wewe frere tufiche, eti tusiende kumahakama, tusiende kule, unajua sisi ndio tutahukumu dunia. Ndio kisha alisema hivyo. Huyo frere ni wa kufungisha. Pastor anakula hela za kanisa, ni wa kufungisha. Kama balifungishaga umoya kule kule nani kule Katanga kule. Nisikiaga shuhuda ya pastor umoya alikuwa anashuhudia kule kama ni Kolwezi kama wapi kule. Mchungaji hii tu wachungaji wana, ile kipindi ndio ilikuwa system ya zamani, unakuta frere anapatia mchungaji ananichungie hapa, nichungie hapa. Yeye kumbe ana, sasa zile zilikuwa za kanisa za kujenga, wanafanya cotisation kwa ajili ya kujenga kanisa. Yeye pastor akazichukua zile pesa, hapana kumazehebu mu message. Pastor akachukua ile pesa ambao walikuwa na cotiser ile za kujenga na kununua vyombo vya kanisa, yeye akazichukua akanunua magari na kuweka projet. Kwenda kumuuliza Eti frere, Mungu aliniongoza hizi pesa kwanza nifanye hivi na vile. Pesa za mchango wa kanisa za kujenga wewe unaweka mu projet yako kraka hivi. Polisi ndio ilikuja kumbeba. C'est la parole. Unasikia vizuri? Ni neno. Utakujaga kusoma na nabii, utasikia Branham. Pani ile yenu ya eti usihukumu, usimpeleke ndugu yako kwenye mahakama. Au je, sasa tutahukumu wale? Utasikia Branham vizuri. Nafikiri mizamu hii. Mwachane na vile vyenu vya zamani vile. Mambo mengine watu tunakuaga tunaacha kwa sababu wakati hujafika. Kama ile kipindi ule frère anaenda chukua binti wa watu kule. Vile kineno baba yake alikuwa na haki ya kumshitaki ku serikali. Huyu kijana iko na rubuni mtoto wangu. Na anafungwa hata kama ni frère. Toka, toka. Hata kama ni ndugu. Kuna neno la kusema anashitakiwa. Tutasomaka Branham siku moja. Pole pole. Bala tere chambo cha ule frère. Bala tere. Nasikia? Nabii anasema ukiliweka moyoni mwako utaenda kuzimuni. Naam. Chagua likufaalo. Kuna jambo moja tu la kufanya, ni kuanza upya tu. Ndivyo hasa kuwa mwaminifu. Unasikia nabii alimwambia yule dada, wewe una jambo moja tu la kufanya, uwe anza upya tu. Hata kama ule mtoto haiko wa baba yake, mwambie ukweli kwamba huyu mtoto tumeishi na wewe seri yote miaka, huyu mtoto haiko wako, ni wa ule mwanaume mwingine. Unasikia vizuri? Wadada wasikie huku, ndio ujumbe wa nabii huu. Kama uko na mtoto mnyumba ambaye iko afere, mwambie. Unasikia vizuri? Abambie frere, wakati ulikuwa unaenda Migunga, wakati ulikuwa unaenda kule kutafuta maisha misisi, huku nilianguka, na ulipokuja ulikuta tayari nishakuwa mimba ya mwanaume mwingine. Unasikia vizuri? Ukificha utaenda kuzimu. Mwambie ule abecha akwagi mtoto wako, ule Asumani akwagi mtoto wako, ule mwingi kama ni bote baine, mwambie hawa wote baine sio watoto yako. Ukatili wa dhambi na adhabu iliyogharimu maishani mwetu. La cruauté du péché et la pénalité. Nabii anasema mnajua wakati mwingi katika maono jinsi watu huja, wanaume kwa wanawake. Roho Mtakatifu anayachambua mambo ambayo wamefanya kote maishani, na mmesikia kuhusu hayo na kuyaona. Mnajua, ona, na kuambia wao mambo yanayowapasa kufanya. Unasikia huko eh? Nabii anasema hivi, wao husema vema, nimekwisha kuyarekebisha kwa Bwana, lakini ya kupasa kumwambia mume wako au mke wako. Naam, ya kupasa kukiri hilo. Tunasikia vizuri? Oh, mimi nishatubu, niliomba msamaha. Uliomba msamaha kwa nani? Kwa Mungu au kumkosea Mungu? Ulimkosea mme wako au mke wako kwa kutokuwa mwaminifu kwa nadhiri. Sasa mtu huyu kama mwanamke huyu ndiye anahatia, yeye amelitekeleza, yeye alienda kwa mume wake. Sasa wewe umejiondoa lawamani dada, kwa sababu ulizini zidi ya mume wako, ulienda kwa mume wako na kujiondoa lawamani kwa mume wako, alafu ukaenda kwa mwanamume yule na mumeo na kujiondolea lawama kule. Unasikia? Kwa hiyo cha kufanya, mke anaanza, kama mke ndo alianguka, anaanza kutengeneza na mume wake, sawa? Tunasikia vizuri? Akishamaliza huyo mke anachukua mme wake, wote wawili wanaenda tengeneza kwa yule mwanaume mpagani mwenye alianguka naye. Tunasikia? Hapo ndo dhambi inafaa nini? Inavutwa. Na kwa sababu hii swala ishajulikana hadharani, si wapagani waishajua. Tunasikia vizuri?
Kwa sababu wapagani wanajua isha kuwa hadharani. Wewe dada ambao ulifanya dhambi, ukija kanisani unatubu, unatubu kwa sababu uliaibisha nini? Kanisa. Tunasikia vizuri? Sikia, ayamaliza ndugu Branham. Ulienda kwa mume wako na kujiondoa lawamani kwa mume wako, alafu ukaenda kwa mwanamume yule na mumeo na kujiondolea lawama kule. Una lawama kama mume wako anaendelea, nabii anasema kutaka kuishi nawe, hilo ni juu yake. Unasikia vizuri eh? Hapa kuko mawili hapa. Unasikia vizuri? Haya yote huyu mwanamke alienda kuyafanya, mume wake iko na haki ya kumtaliki. Unasikia vizuri? Akisema tangu leo hauko mke wangu, c'est la parole. Branham anasema ni juu ya mume wako. Sawa? Kama mume wako anaendelea kutaka kuishi nawe, hilo ni juu yake. Sikia, si lazima afanye hivyo sasa. Unasikia? Sio lazima aishi na wewe ukishafanya haya matendo haya. Tuko tunasikia? Sio lazima. Si lazima afanye hivyo sasa. Lakini kama akitaka kuishi nawe na anakusamehe, basi wewe uwe bibi kutosha na kusisubutu kamwe kuwa na hatia ya tendo kama hilo tena. Lakini yeye asipokusamehe, ndipo hiyo ni juu yake. Yeye aweza kukutaliki. Sawa hasa. Unasikia Branham? Hata kutaliki kwa sababu ya buzinzi tu. Wanasema hii nilianguka tu hivi na vile. Wewe hata kutaliki, c'est la parole. Na frere naye akikutaliki, wewe hautaolewa na frere naye hataoa. Tunasikia vizuri? Frere akiamua kusema mimi sitaishi na mwanamke ambaye iko mzinzi, anazaa batoto wote wenye niko nao haibako bangu. Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Oh, tangu leo nasema haiko mke wangu. Tunasikia vizuri eh? Hayo mambo hayo sio ambayo yalitoka kabla ya Naziri, ni baada ya Naziri. Tunasikia vizuri? Yawezekana hata ulioa alikuwa vizuri, yule dada alikuwa vizuri sawa, lakini akiisha haya maisha tena ya buzinzi munyumba, batoto wote wenye anazaa sio wako, una haki ya kumfukuza, lakini hautaoa kwa sababu kinachofanya wewe kumfukuza sio uasherati. Tunasikia vizuri? Haiko Mathayo sura ya 5, bali ni uzinzi. Tunasikia vizuri? Naona nabii tena anapanda juu ya Mathayo sura ya 5 eh? Kwa sababu Yesu alisema mtu yeyote akifukuza mke wake isipokuwa kwa habari ya nini? Ya uasherati. Branham anapanda zaidi. Hii ingine hii ni ya buzinzi hii. Tuko pamoja. Branham tena anapanda zaidi ya buzinzi. Unakuta mtoto haiko wa frere. Branham anasema kufumba na kufumbua. Mme wako akisema kwamba tangu leo wewe hauko mke wangu, Branham anasema ni juu yake, ana haki ya kukutaliki. Nairudilia tena, yeye alazimishwi kukusamehe, yeye alazimishwi kukaa na wewe. Unasikia vizuri? Wewe ukija hata unapiga magoti, unaita wazee wote wenye unajua wa kanisa, frere msamehe hivi na vile. Frere akikatala, kwanza hapa haiko nafasi ya wachungaji kubembelezana, kwa sababu ni uamuzi wa frere wa neno. Sikia Branham, sikia. Kama mume wako anaendelea kutaka kuishi, unasikia Branham anavyo akitaka. Kama mume wako anaendelea kutaka kuishi nawe, hilo ni juu yake.
Si lazima afanye hivyo, alazimishwi kuishi na wewe, hata kama ulitubu kwake, alazimishwi tena kuishi na wewe. Akisema tangu leo hauko mke wangu, ni neno. Si lazima afanye hivyo sasa, lakini kama akitaka kuishi nawe na anakusamehe, basi wewe uwe bibi kutosha, yani uwe bibi mzuri, uwe mwanamke sasa mwenye heshima, na usisubutu kamwe kuwa na hatia ya tendo hilo usithubutu kamwe kuwa na hatia ya tendo kama hilo tena. Lakini sikia, lakini yeye asipokusamehe, yeye kama amekataa msamaha wako, uliomba msamaha, ndugu, nilianguka hivi na vile, anasema nakataa msamaha wako, ni neno. Lakini yeye asipokusamehe, ndipo hiyo ni juu yake, yeye aweza kukutaliki sawa hasa. Nasikia? Lakini sasa mwanamume uliyezini naye, sasa yeye ndiye apaswa kwenda kwa mke wake, amchukue mke wake na aje tena kwako. Umetekeleza sehemu yako, sasa ni wakati wake kutekeleza sehemu yake. Ona kundi la pili. Tunasikia vizuri? Ndio sehemu ya kwanza hii. Mwanamke huyu alizini na huyo mwanamume, naye akamchukua mumewe akaungama, na akaenda kwa mwanamume yule akaungama na kulirekebisha. Sasa yule mwanamume wa pili alikuwa mwanaume aliyeoa pia. Sasa mwanamume yule apaswa kwenda kwa mkewe na amchukue mkewe na arudi kwa mwanamke huyu, ndipo ni sawa. Mwafahamu ninalomaanisha? Limetatuliwa wakati huo, lakini nje ya hayo bado utakuwa na hatia, bado utakuwa na hatia na moyoni mwako utahukumiwa. Tunasikia? Kwa hiyo hapa haijalishi ni mwanaume au mwanamke, kama ameanguka ndo utaratibu wa kufanya. Kama frere alianguka na wadada mukanisa, utaratibu wa kufanya huu, anatengeneza. Na Bwana abariki hao machache. Tumeishia kwenye 89, tulianza 83 hadi 89 ya swali ya 288. Hatukuendelea, tutakuja kuendelea tukipata nafasi nyingine. Tusimame kwa ajili ya kuomba. Tunamaliza ibada hivi kwa siku ya leo. Dogo zimisha hapo.